Wasichana au mabinti wa Serengeti wanaungana pamoja na watoto wa kike wote duniani kusherehekea siku yao, siku ya mtoto wa kike duniani. Nasi Girls Education Support Initiative, shirika ambalo linasaidia wasichana kufikia ndoto zao, hasa ndoto zao kielimu, tuliona ni busara kuweza kufanya maadhimisho haya hapa wilayani. Sio mara ya kwanza, tuliwahi kufanya mwaka 2018, tuliwahi kuadhimisha hapa. Kwa hiyo kwa leo ni mara ya pili katika kipindi kama cha miaka 6-7. Sikukata tamaa kwa sababu nilikuwa na ndoto. Kuna ndoto ambayo nilikuwa nimeishikilia na nilianza kuishikilia kuanzia nikiwa na umri wa miaka 10. Kwa pamoja na kwamba nilikuwa naanguka, lakini nilikuwa nikikumbuka ndoto yangu iko pale, nasimama, najipangusa vumbi, nasonga mbele. Nachomwa na miba, nasimama, natoa mwiba, nasonga mbele. Kwa sababu nilikuwa na ndoto. Tunaelewana? Lakini ni kwa nini niliamua kuanzisha hili shirika lisilo la kiserikali? Kutokana na changamoto nilizopitia hasa katika jamii. Na actually changamoto kubwa mimi nimepitia kwenye familia yangu, ndugu mgeni rasmi. Sio kwamba nilizipitia nje ya familia yangu. Ukandamizaji, kunyimwa haki, kukosa fursa sawa zilianzia nyumbani kwetu, sio nje ya nyumbani kwetu. Kwa hiyo nilisema kama mimi nimeweza kupitia changamoto hizi, hivi msichana wa kawaida wa pale Kebosongo, wa pale Getasamo, wa pale Lung'abure, wa pale Bisarara, wa pale Kemges, Lingwani, Majimoto, anaweza kweli kupambana na kufikia hizi ndoto? Kwa nikasema inabidi nianzishe kitu ambacho kitasaidia kuwawezesha mabinti kufikia ndoto zangu kutokana na experience ambayo nimeipata. Kwa mwaka 2013 niliamua kusajili shirika hili ambalo limekuwa likisaidia wasichana katika wilaya hii kupata elimu za kujitambua, elimu za afya, kuhusu mimba za utotoni. Lakini pia shirika letu limeweza kujenga bweni pale Lingwani Sekondari ambalo najivunia kwa sababu sasa hivi pale kuna watoto wanaenda high school kuanzia mwaka 2019. Kila mwaka sio wanafunzi wa kike chini ya 6 wanaenda high school na wengine wameshamaliza vyuo vikuu. Makofi kwa Msubati basi. Wakati mwingine Mungu anakupitisha kwenye mapito ili uje kuwa msaada wa watu, ili uwe daraja ili watu wengine wavuke. Sawa sawa. Kwa hiyo leo kauli mbiu inasema maono ya wasichana kwa siku zijazo. Sawa? Na maono ni ndoto, si ndio wadogo zangu? Kwa ni muhimu tukawa na ndoto, na sio ndoto tu, kuwa na ndoto kubwa. Sema ndoto kubwa. Kuwa na ndoto kubwa, na hiyo ndoto ushikilie. Unataka kuwa daktari, pambana uwe daktari. Unataka kuwa rais, unaweza kuwa rais. Mnaona tuna rais mwanamke? Na wewe unaweza kuwa rais. Sema ninaweza kuwa rais. Tuweke kila aina ya jitihada ambazo zinaweza kutusaidia kufikia ndoto zetu. Tunaelewana? Sasa usifikiri tu mimi changamoto nilipata kwenye kukeketwa tu. Hapana. Hata huko kwenye safari yangu ya shule nimepitia changamoto, nimekosa ada, nikaomba na kwa ndugu, nimetembea kwa mguu, nimelala njaa, mambo ni mengi. Kwa hiyo unaweza, naomba nikwambie binti uliyeko hapa, binti unayenisikiliza, unaweza bila kujali mazingira yoyote uliotoka. Unatoka nyumba ya nyasi, unaweza. Tunaelewana? Unatoka kijijini, unaweza.
Tunayemzungumza leo ni mtoto wa kike, ambaye mtoto huyo wa kike tunasema tunawekeza kwake ili tuwekeze wakati ujao ambao tukiwekeza huko tutajenga taifa la Tanzania. Ni kweli sio kweli? Basi Tanzania kwa kuungana na mataifa yote ya dunia nzima tunaisherehekea siku hii kwa kutambua kwamba hatuwezi kuendelea ikiwa tutamnyanyasa, ikiwa tutambagua, ikiwa tutamtesa, ikiwa tutamnyima fursa na nafasi mtoto wa kike. Ndugu zetu wa mashirika binafsi, serikali inatambua juhudi zenu, inatambua mipango hiyo na inatambua nguvu mnayoiwekeza.
Ndugu yetu mkurugenzi wa gesi, tunakushukuru na tunaona upambanaji wako, na kama ilivyo ada ni kwamba nia njema hairogwi. Ndio maana umerudisha fadhila ukasema kwamba kwa yale niliyoyapitia natamani mtu mwingine asipitie hayo au ayakwepe hayo, kwa kumsaidia kumpa mwanga, kwa kumsaidia kumpa fursa. Kwa hiyo serikali inakupongeza sana. Lakini pia wadau wengine wote tumeona World Changer mmezungumza, mnafanya vizuri sana katika masuala ya elimu, mnafanya vizuri katika masuala ya afya. Tunawatambua ndugu zetu wa Right to Play, mmefanya kazi kubwa. Ndugu zetu waelimishaji katika mazingira mbalimbali, Hope for Girls, nyumba salama, mmewatunza watoto wetu ambao wamekimbia kutoka katika madhara mbalimbali wanayoyapitia. Lakini serikali kupitia hayo yote haijabaki nyuma. Ndio maana kupitia kwa dawati la jinsia watoto wetu wanapata msaada, kupitia kwenye ustawi wa jamii watoto wetu na wanawake wanapata msaada ili waweze kujikomboa, kujiponya, kukimbia, ili waweze kujiponya na kujipeleka pale panapostahili kwa lengo la kutimiza ndoto zao. Tunashukuru World Changer kwa kujenga chuo cha kati, lakini serikali ilishaweka mpango wa kujenga chuo cha VETA Serengeti ambacho kitakuwa na fursa mbalimbali katika eneo letu pale, uwanja wa ndege pale, maeneo ambayo yalishatengwa kwa ajili ya ujenzi wa VETA, kazi inakaribia kuanza. Cha msingi, jiambie kwamba siko tayari kuingia katika mtego wa kukoseshwa, wa kuzuiwa kutimiza ndoto zangu.
Sisi kama dawati la jinsia na watoto wilaya ya Serengeti tunaungana pia na wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi katika wilaya yetu ya Serengeti ili kuweza kuhakikisha kwamba msichana anaweza kusimamiwa vizuri na anaweza kufikia ndoto zake, ili mwisho wa siku kama alivyosema Mheshimiwa Mkurugenzi Catherine Ruge, basi na sisi siku moja tuweze kupata Mheshimiwa Rais kutoka katika wilaya yetu, si ndio? Si ndio jamani?
Hivi karibuni tutakumbuka serikali imezindua mpango jumuishi wa malezi, makuzi na maendeleo ya watoto ambayo ni ya miaka 5 toka 2021 mpaka 2026. Huu mpango umekuja kimkakati kama mpango wa lishe, kwa maana ya kuna maeneo mengi. Eneo la kwanza ni eneo la lishe, lakini eneo la pili ulinzi na usalama, eneo la tatu ni malezi yenye mwitikio, eneo la nne ni fursa za ujifunzaji, lakini eneo la tano ni afya. Kwa hiyo haya maeneo matano tukizingatia kama jamii, watoto wataimarika, wasichana wataimarika. Wasichana oye!
Niseme tu kwamba ni jambo la busara sana na la msingi hasa kwa wazazi. Sisi kama wazazi tunatakiwa tuweze kujumuika, tuwapatie watoto wa kike, tuwapatie ulinzi, tuwapatie upendo, lakini tuwapatie na elimu stahiki. Hayo mambo matatu ni mambo ya msingi sana. Tusipowapatia ulinzi, tusipowapatia upendo, lakini tusipowapatia elimu stahiki, maana yake mwisho wa siku hao watoto wa kike wataharibiwa na hatima yao hatutaweza kupata viongozi wa baadaye. Maana hatuhitaji kupata viongozi wa kiume tu kwenye taifa letu. Tunahitaji watoto wa kike waweze kutambulika, lakini vile vile waweze kuwa ni kioo katika jamii kama mkurugenzi wa taasisi alivyo hapa. Si mmemwona jamani?
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja Na Secretarial Course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel.